Kupigia kura pendekezo la kuongeza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16, bei ya mafuta inatarajiwa kuongezeka maradufu mwezi ujao. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akiendelea kupigia upatu uagizaji wa magari na pikipiki za kielektroniki. Lakini je, hii itakuwa suluhu ambayo Wakenya wanahitaji? Stanley Nyaringita na uketo wa taarifa hiyo.
Kwa miaka 20 sasa, Charles Mwenje amekuwa akiendesha mabasi aina tofauti nchini Kenya. Lakini kwa mwaka mmoja sasa, Mwenje amejiunga katika mwamko mpya wa magari ya kielektriki. Anapoamka asubuhi mida ya saa 10, dereva huyu huja katika stesheni hii ambapo basi analoliendesha tayari limewekwa nishati umeme hadi kiwango cha asilimia 99 ili kumwezesha kusafiri umbali wa kilomita 200. Kisha yeye huelekea katika stesheni ya kuwabeba abiria mjini Nairobi. Lakini je, kuna tofauti ya kuendesha basi la aina hii ikilinganishwa na basi linalotumia mafuta ya dizeli?
Na vile naona tofauti yake na engine powered vehicles zile za diesel, hii iko very more efficient, alafu iko very fast, dereva hauchoki kama ile, you don't engage gears kila saa yote una engage gear.
Isitoshe, Mwenje ananieleza kuwa licha ya kuwa na uzoefu muda mrefu, amelazimika kupata mafunzo maalum kuhusiana na magari ya kielektriki ili kuepuka majanga yanayoweza kutokea.
Okay, in training you have to be taught about the mechanism of the electric bus. You see, this is something which deals with the electricity. So anytime you mess up with it, it can cause a calamity.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa masuala ya mapato katika kampuni ya BasiGo, Moses Nderitu, mabasi haya huwekwa nishati ya umeme nyakati za usiku kwa ushirikiano na kampuni ya kusambaza umeme KPLC, kwani utumizi wa umeme huwa kwa kiwango cha chini wakati huo.
A vehicle like the one behind you is doing on average around 310 kilometers a day against a battery capacity of 250. So the way we are able to go higher than the battery capacity is by the midday charge. Another thing is, just like your phone, you don't want to deplete your phone completely. If you keep getting your phone running all the way to zero, you deplete your battery faster.
Siku chache baada ya wabunge 184 kupiga kura pendekezo la kuongeza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16, Nderitu ananieleza kuwa mwelekeo huu huenda ukawafanya watu wengi kuhama kutoka kutumia mafuta ya dizeli kwenye gari na badala yake kutumia magari ya umeme. Hata hivyo, Nderitu anahofia kuwa huenda pendekezo hili lisiwafaidi.
On the other hand, remember, even within electricity, there's a fuel surcharge. So we don't know, will it affect that fuel surcharge within the electricity cost? We are yet to see the full effect of that 16%. But in a nutshell, yes, it's positive for us because then it levels the playing field, but it's going to be tough for the entire industry.
Utumizi wa mabasi ya kielektriki umepata mvuto kwa miaka kadhaa nchini sasa. Leo ninapata fursa maalum ya kujua mandhari ya basi ya kielektriki na tofauti zilizopo na mabasi mengine.
Dere, niaje? Tujaribu hii electric bus leo.
Kenya vile vile imekuwa katika mstari wa mbele wa kuhakikisha kuwa vyombo vingine vya usafiri ni vya kielektriki. Kwa mfano, ikiwa kiwango cha umeme kitadorora katika betri ya pikipiki hii, anaiendesha anaweza kuja katika stesheni hii na kuibadilisha na nyingine ambayo ina kiwango kingi. Hata hivyo, baadhi ya watu niliozungumza nao wameonyesha kutoridhishwa na mpango huo wa kubadili betri ya pikipiki.
Like every battery put in vehicles, whether it's a motorcycle or bus, it has to go through various tests. We experience flooding, so we have to do immersion tests. Our battery are IP68, so meaning they're dust proof and waterproof.
Afisa mtendaji wa mauzo katika kampuni ya Romhub, Dennis Wakaba, ananieleza kuwa wao huagiza sehemu tofauti za pikipiki kutoka mataifa ya India na Uchina, kisha wanazikusanya katika kiwanda hiki.
Because I think in my mind,
Wakaba aidha anaeleza kuwa wanaotumia pikipiki za kielektriki mara nyingi hutumia fedha kidogo za siku ikilinganishwa na wenzao wanaotumia mafuta.
The best selling point is two things: fuel savings and also maintenance. In terms of fuel savings, you're able to achieve more than 50% in fuel savings.
Mchakato wa kuongeza idadi ya pikipiki za kielektriki unaoendelea katika kiwanda hiki unaoana na ndoto ya Rais William Ruto ya kupunguza athari ya mabadiliko ya tabia nchi.
Our boda boda industry is about to experience inclusive transformation through the introduction of more efficient, affordable and clean motor vehicles.
Hata hivyo, wanabodaboda wengi hawajakumbatia ndoto yake Rais. Nelson Mandela, mwanabodaboda anayewabeba abiria katika barabara ya Ngong Road, akipinga mwelekeo huu.
Mi hapo bado tu kwa electric nayo hapo mi siwezi support. Heri yangata lakini warudishe chini. Hiyo electric mi naona haileti.
Stanley Nyaringita, TV47.